Nieleza saa 10 saa hii tulikuwa tunapatana hapa kama kawaida venye huwa tunakutana. Mbona leo hatokei? Ama bwanake leo amemkalia sifuri? Ni sawa, lakini mimi sina tatizo. Bora tu akifika hivi nimuwahi hapa kama kawaida venye tunalalanga kwa miwa ni sawa. Mimi sina maneno mengi. E, mambo?
Poa sana babe.
Mambo umekawia sana we, si kama vile venye ambavyo tuliagizana unafika hapa mapema.
Anakwambia leo babe, huyo mtu tu yani leo amekataa kutoka kwa yani hata nimekuja tu yani kwa kukuheshimu tu nifike hapa tuongee kidogo ili nikuambie vile kumeenda huko. Leo hatujatoka.
Hiyo gas hiyo ghasia si ungeilisha madawa kama venye tumezoea tunailishanga madawa ndio unatokea na kubeba hata the whole night.
Sina bana leo. Leo niko blank. Maybe uniambie.
Sawa, mimi nataka tu tuingie hapa hivi kidogo tufanye tendo hata kama ni moja then alafu ujikate.
Haiwezi make leo. Juu huyo yani kwa hii dakika hata anaweza tupata hapa.
Ah, ako nyumbani.
Si uongo. Ako nyumbani hata hajatoka hata dakika moja.
Na huyo jamaa kama kuna mtu ananitishanga kwenye hii maisha ni huyo jamaa. Bwana yako tu. Eh, nimeiogopa huyo jamaa. Si ati sawa babe, fanya hivi, mimi nitakamu hivyo majioni tukutanie pale penye uwanga tunakutania. So saizi we rudi mtaani huyo jamaa Nahofia sana huyo jamaa sikuja unipata hapa.
Mimi nakwambia hata mimi mwenyewe nina wasiwasi, hata babe nasikia tu tumbo inaniuma, tufanyaje?
Sawa, fanya hivi, we kimbia, wacha mimi niende hivi, tutapatana pale penye tumeagizana tutapatana.
Sawa babe.
Ansa, nakupenda lakini.
Hata mimi pia babe.
Ah, poa.
Huu wife yangu naye sijui ako wapi. Yaani ukiingia hivi kwa nyumba kidogo anatoka, kidogo anatoka, kidogo anatoka. Anaendanga wapi kila siku? Shida yake ni nini? Eh? Lakini leo nimemwona kwa miwa. Anatongozania kwa miwa, analalishwa kwa miwa bibi yangu. Leo ni leo, mapanga zenye anapata leo atajua ajui. Mimi siwezi kubali kuchezewa. Mimi namwacha kwa hii nyumba, nijenge nyumba na shida, yeye na uzuri, anakula vizuri hapa ndani, alafu anaenda kunifanyia ushenzi kwa miwa, ananidharau. Leo ni leo, apende asipende, kwao ni lazima arudi. Hiyo ujinga haiwezi nifanyia ujinga. Hey, kuja hapa. Mnafanya nini kwa miwa huko?
Babe, umeniona kwa miwa gani? Mimi nilikuwa nimeenda kutafuta mboga na wewe.
Kwa miwa, kwa miwa, mboga iko kwa miwa. Kuja hapa.
Umeniona kwa miwa saa ngapi na nimekuwa pale?
Kuja hapa, miwa hiyo mnashikana shikana kwa miwa eh?
Babe, sijakuwa kwa miwa, nimekuwa nimeendea mboga.
Huyu kijana mwenye mnazurura naye huku kwa miwa usiku mnaingishana kwa miwa. Huku kumbe anadanganyanga hapa ati chama. Hii ni chama ya kwenda kwa miwa huku.
Oi, babe, sasa unataka kunikata. Babe, haki sijakuwa naye please.
Hapana.
Kweli babe, si unajua mimi nakupendanga tu. Mimi nimekuwa tu nimeendea mboga please. Oi.
Hii tabia yako umeanza lini?
Sijaanza babe.
Unanidanganya hapa tumeenda mboga, kumbe uko kwa miwa, umeenda kusimama kwa miwa. Toka hapa enda kwa nyumba.
Hapana babe, nilikuwa nimeendea mboga.
Huyo tabia yako wewe. Kila siku eh? Usherati, wacha kwanza nimpate huko kwa hii nyumba.
Sasa masasi ndio hii. Then sasa si tuingie tu hapa tumalize shughuli yetu, si tujikate.
Haina shida babe, juu nimeacha hata wewe wako analala huko kwa nyumba.
Wewe wakana lala.
Kwani si analala?
Usifanye hivi kumbe kwa aka na nyatia nyuma nyuma pole pole huyu jamaa tupate hapa.
Sidhani, wewe nikidhani ako analala.
Unajua? Huyu bwana yako namuogopa.
Unamwogopa ni kwani yeye ni nani?
Eh, huyo bwana yako namuogopa ako tu.
Hata tungekuwa tumemaliza.
Wewe. Unaenda wapi? Nilikwambia nitakupata.
Oh.
Nilikwambia nitakupata.
Wewe bwana nini?
No, wewe unakula bibi yangu. Kaa chini bwana, unakulaje bibi yangu? Niliwaambia kaa chini, kaa chini.
Babe, si nilikuambia nilikuwa nimeendea maji, ndio mtungi ya maji huko mbele.
Wewe unakulaje bibi yangu? Iko wapi maji? Maji ni hapa. Unamwambia nini wewe?
Eh.
Wewe, kila siku bibi yangu leo.
Eh, wewe bwana. Eh, si ni wanaume bwana, si nang'ang'ana tu bwana.
Kila siku bwana unachezea bibi yangu wewe.
Siji, si ati nini? Siji, natokana tu bwana. Ah, si natokana tu bibi utaniacha. Umejua kazi yako bwana.